I can't reach every one of you. My hands are tight because I also have my own family. These are words from one and only Oga Obinna, Oga the top, Oga the king. Hmm? Baba watoto wengi. And guys, I think ikifikia to a point that Obinna anaweza weka kitu kama hii kwa mtandao haikuanga rahisi, cause ni kama sasa watu waliona cause, oh, Obinna is there, kuna jamaa pale anajiita Obinna ambaye mtoto akijitokeza pale kwa mtandao and aseme that ametamani sana kumuona, you guys mkapata mkachukulia hiyo kitu ni kitu poa kutumia watoto, hata kama maybe najua hata wengine maybe hawajui Obinna, but wamemjulia kwa mitandao wakaambiwa, "Oh, tuende kwa Obinna ukasema hivi na hivi." So guys, subscribe to this channel if you are new here or if it's the first time to click to this video. Give this video a thumbs up, like, leave a comment, share it, and also if you're a returning subscriber, thank you so so much for always coming to watch my videos. If you're a new subscriber, once again, thank you so so much and welcome, and also feel at home. So guys, wacha tuingie straight kwa video yetu ya leo. Sitaki hii video ikuwe too long. Yeah, so guys, juzi juzi kuna this lady mwenye alikuja pale kwa show, mlimuona pale kwa Trudy Kitui, and alikuwa anafanyia interview pale na Trudy, and she came along with her daughter. She came along with her daughter, and the lady alisema that the girl amekuwa akitamani sana kumeet Obinna. So guys, kwanza unajiuliza akimeet Obinna alafu. So kitu mimi nimekuja kurealize, watu wameona Obinna akisaidia watoto, maybe wacha tuchukue kesi ya Chantel. Chantel ni Trudy aliwapatanisha na Obinna, but for Obinna aliona at least this family inataka helper ama mtu awashike mkono, and Obinna akakubali. Obinna hakufosiwa na mtu, akakubali kuwashika mkono and kusponsor kusomesha wale watoto wakiwa wote. And also sasa kuna huyu mwingine naye amejitokeza na msichana wake yenye imebidi Obinna amejitokeza and aka call out all the mothers wenye wako na watoto and wanawaleta tu online wa meet Obinna. So after wame meet Obinna, what next? What do they expect from him? And guys, before tuendelee, wacha niwasomee this ka short nini post. So Obinna alikuja and akasema, "I also have my own kids to take care of, and to the mothers who are pressuring their kids to come out and tell me I help them, I can't reach every one of you. My hands are tight because I also have my own family." Mi hapo nakubaliana na Obinna kabisa. Cause hey, si mtaua jamaa wenyewe jamani. You know why vile nasema hivyo, kuna mtu atajitokeza and atakuwa like, "Kwani wewe ni Obinna?" Yeah, I'm not Obinna, but ukiona yeye amejitokeza and akaeka kitu kama ile, ni kusema that he is tired. Wenye ameadopt, wenye amesaidia ni enough. So mkuje pale Obinna adopt watoto kama 100 and then at the end of the day aanze kulemewa cause hawezi fikia kila mtu, and nyinyi ndo mtakuwa kwanza kusema that hey, alikuwa anajifanya, sorry, alikuwa ana adopt watoto wajionyeshane, kumbe hata hawezi. Ninyi mtakuja kumpiga mawe at the end of the day. Yeah, that's why mi nasema vile, as long as Obinna ashaeka hii post pale, as long as ashasema vile, mimi I can support him 100% cause najua vile nyi watu mnakuanga, mtakuja mwanza kusema that ameshindwa, alikuwa anajionyeshana tu ni kwa mtandao, vitu kama hizo, of which si vitu poa. So tafadhali please, mwenye uko na mtoto and maybe ulikuwa umeplan kufanya hivyo, Obinna ashasema don't pressure your kids. Hata wengine hawajui chenye wanakuja kusema pale, cause maybe hawakuwa wanajua Obinna ni nani, hawajai muona. But kwa hiyo ile interview the mom was just talking too much. Alikuwa tu anaongea sana, ni kama yeye ndio alikuwa anataka kumeet Obinna.
Maybe hata wengine hawakuja hapa juu sijui watoto wako na nini, maybe wengine wanakuja hapo na agenda zingine. You know what I'm talking about? You don't know, you don't get it, forget about it. So guys, tell me what you think in the comment section. Give this video a thumbs up, like it, share to your friends. And before I end it, guys, I just wanna thank my subscribers. Thank you so so much for always coming to watch my videos. Also wenye wameturn on the notification bell, because every time I upload, wako pale wa kwanza, premiere, they are there. So if you haven't turned on the notification bell, please make sure you click that bell. Ndio kila time nikipremiere, nikiwa live, nikiupload, utakuwa notified ukiwa wa kwanza, and I'll appreciate. Remember, we are on road to 10K subscribers and that's our prayer. Tutafika pale before the year ends. Yeah, so guys, tell me what you think down there. Share this video and wacha tupatane kwa the next video.